Tunaendelea sasa na episode ya 16. Tunawaona mabinti wako wanasakata mziki, hawaelewi chochote, mizuka imepanda. Waliagiza vitu vingi, sijui pombe, pizza, hadi wale watu wa free delivery walikuwa wanafanya kazi ya kupishana tu. Sasa binti Cheon Sarang yuko busy na kuimba, ili anafungua mlango, anakutana na mzee baba Guwon. Binti pozi likakata na kubaki anashangaa. Tunarudi nyuma kidogo. Guwon alivyokuwa akiongea na yule binti aitwaye Yuri, alimwambia usilazimishe kuwa na mimi, hebu tafuta mtu atakaye kupenda hata kama familia zetu zinajuana. Baadaye sasa ndio tunamuona Guwon akija kwa binti huku akipishana na mtu wa kusambaza bidhaa, free delivery. Sasa ile amefika mlangoni, anakuta kuna boksi ambalo ndani kuna kuku waliokangwa, na ndio huo muda binti naye anakuja kufungua mlango huku akiwa anaimba. Ghafla anakutana na sura ya Guwon. Binti akafunga mlango akidhani ni wenge, kisha akafungua tena. Guwon akamwambia binti, nahitaji kuongea na wewe halafu tule na kuku, maana ndio naona umeagiza hapa. Sasa ile Guwon anaingia ndani, anakuta vichwa maji wengine wakikata mauno. Ile wanageuka, wanakutana na Guwon, wakashtuka. Baadaye sasa Dael akamuuliza binti Cheon Sarang, vipi mbona hujatutambulisha, huyu ni nani? Ile binti anataka kujibu, Guwon akasema, mimi nafanya kazi kitengo kimoja na binti. Guwon naye akauliza, kwani nyie ni wakina nani? Dael akasema, sisi hapa ni ndugu, pia tunafanya kazi kwenye kampuni moja, ila vitengo ni tofauti. Mara mabinti bila hata ya kujua kuwa Guwon ndio mtoto wa bosi, wakaanza kuropoka sasa, eti nasikia kuna mtoto wa bosi anafanya kazi pale, eti anazingua hatari. Pyong Hwa akadakia kwa kusema, nasikia eti anaitwa Guwon na ndio head manager. Cheon Sarang akawa anawaza sasa, atawazuiaje hawa watu? Na kumbuka, hawaijui sura ya Guwon, wanajua jina tu, na Guwon yuko anawasikiliza. Dael akasema, kwanza eti yeye hapendi kufanya kazi na anaenda kazini muda anaojisikia. Cheon Sarang akasema, kwa sasa hivi amebadilika, lakini sio kama mwanzo. Pyong Hwa akamuuliza binti, unasema hivyo ukimaanisha nini? Na Dael akasema, si ulisema kuwa ni mpuuzi? Cheon Sarang akasema, mimi? Wakasema ndio. Cheon Sarang akauliza tena, ilikuwa lini? Wakasema wiki 2 zilizopita. Dael akamuuliza Guwon, vipi unaitwa nani? Guwon akadanganya kwa kusema, mimi naitwa Manager No. Dael akasema, du, kumbe na wewe ni manager. Hata mimi kwenye kitengo changu ni manager, naitwa Gang Dael. Pia Pyong Hwa akasema, mimi naitwa Pyong Hwa, nafanya kazi King Air. Mara Dael akauliza, nini hicho? Guwon akasema, hizi ni dawa za binti, maana ilionekana anaumwa. Kumbe hata binti sio kusema alikuwa anaumwa, sema wivu tu ndio ulimkosesha raha. Pyong Hwa akasema, Mr. No umefaulu, wewe ndio shemeji wa ukweli. Guwon akasema, nilikuwa naomba kuongea na yeye private. Baadaye sasa kwenye mazungumzo, Guwon akasema, familia yako ni nzuri. Binti naye akauliza, lakini kwa nini umekuja hapa? Guwon akajibu, ulionekana kama mtu mwenye shida, kwa hiyo nikawa na wasiwasi, huenda unaumwa, nikaamua nilete dawa. Mara binti akasema, kwa nini unamwacha girlfriend wako ikiwa ni siku ya kuzaliwa? Guwon akasema, mimi yule sio girlfriend wangu. Binti akauliza, kwa nini sasa ulimkumbatia? Kwa maana kifua chako sio cha chochote. Jamani, jamani, hivi watazamaji mnamuona binti alivyowaka kisawasawa? Guwon akatabasamu kisha akamuuliza binti, kwa hiyo unamaanisha ule muda ulikuwa na wivu? Binti akauliza, mimi? Kwani wewe unaona hii sura ni ya kuwa na wivu? Yaani haijalishi una date na nani, mimi si wazi. Umenielewa? Guwon akajibu, sawa. Kisha Guwon akamshika binti na kumwambia, nahitaji kucheza na wewe. Mara wakasikia minong'ono. Ile kugeuka, kumbe Pyong Hwa na Dael walikuwa wakimchungulia. Baadaye sasa Guwon na Cheon Sarang wakitembea tembea, Guwon akamuuliza binti, twende kwenye date. Binti akasema, sasa hivi tushachelewa. Guwon akasema, je, kuhusu asubuhi? Binti akasema, si tunakuwa kazini. Guwon akauliza, sasa ni muda gani ambao utakuwa free? Binti akasema, nitakujulisha. Mara kuna pikipiki ilipita kwa kasi kidogo. Guwon akamvuta upande wa pili. Mara Guwon akamshika mkono binti. Binti akauliza, nini unafanya? Kwani unaogopa? Basi stori zilikuwa nyingi sana. Kwenye King Air tunamwona binti Pyong Hwa akimuuliza rubani kuna kitu anahitaji. Mara yule rubani akauliza, siku hizi naona unakuja kazini na huyo kijana, au mnapendana? Mara akamshika binti na kusema, mbona hunijibu? Binti akasema, hebu niachie. Da, maneno yalikuwa mengi na vitisho.
Ghafla jamaa akaingia na kumsalimia, habari mheshimiwa. Kisha rubani akamuita na kumwambia, Roun, hivi unajua huyu mwanamke anafanya nini? Roun akasema, sijui. Rubani akasema, yani huyu mwanamke anaonekana ni mwema, lakini sio mwema hata kidogo. Roun akamsogelea na kumuuliza, kwa hiyo wewe unataka nini? Mara rubani akaondoka. Baadaye sasa tunamwona binti akijiandaa kuingia kwenye majukumu yake ya kila siku. Mara anakuja Kim Sumi na kumpa nguo na kumwambia abadilishe. Baadaye sasa tunamwona binti kashabadilisha nguo. Baadaye tunamwona binti akiwa na Misigu akimwambia unapaswa kusoma hiyo script mbele za watu. Binti akasema sawa. Kisha Misigu akasema nimeandaa hii event kwa ajili ya kufuta makosa yako, na kingine naomba mbele za watu utasema mimi ndio niliyekusaidia. Binti akasema mimi aliyenisaidia ni manager Guwon. Misigu akasema mimi ndio mwenye mamlaka ya kuruhusu helikopta kutoka hapa, yeye Guwon hana mamlaka hayo, kwa hiyo mimi ndio niliyekusaidia. Ila msisahau watazamaji, Misigu alipinga kweli eti mtu mmoja hawezi fanya helikopta itoke na ni mfanyakazi.
Guwon ndio alilazimisha kutoa helikopta. Upande wa Guwon akiwa bizi kweli akiangalia maeneo mazuri ya kwenda kutembea na mpenzi wake, bila kujua pembeni yake No Sang-sik yuko akitazama. Ghafla Guwon akashtuka kumwona No Sang-sik karibu yake. No Sang-sik akamuuliza Guwon, vipi huyo unaidate naye ni nani? Guwon akajibu, hayupo, ni mimi mwenyewe ninaangalia maeneo ambayo watu wanaendaga date na kama hoteli yetu ipo kwenye hizo list. No Sang-sik akamuuliza Guwon, hivi kwanza unajua mtu akiwa kwenye date anakuaje? Guwon akasema, ndiyo najua. No Sang-sik akasema, mimi hapa nilipo naweza kuiba moyo wa mwanamke yeyote yule kwa muda wa dakika moja. Je, unataka nikufundishe? Guwon akacheka kweli, kisha akasema, unataka kunifundisha wakati wewe mwenyewe uko single? Basi walipiga stori nyingi sana. Kisha Guwon akaondoka, akaja upande wa pili kwenye King the Land, akijaribu mbinu alizopewa na No Sang-sik, maana kuna vingi waliongea. Akawa sasa anatazama mazingira akimtafuta Chen Sarang. Mara akaja mhudumu na kumuuliza, Guwon mheshimiwa, unahitaji huduma zaidi? Guwon akasema, hamna. Mara mhudumu akamwona Guwon ni kama kuna mtu anamtafuta. Akamuuliza, mheshimiwa, kuna mtu unamtafuta? Guwon akasema, mbona wafanyakazi ni kidogo na mbona Chen Sarang simuoni? Mhudumu akasema, ameenda kwenye press conference. Tuje sasa kwenye press conference na Guwon naye kashafika. Misigu akaulizwa na waandishi wa habari, baada ya kuita board members umeweza kuita hadi waandishi wa habari, kuna ishu gani hapo? Misigu akajibu, nilipata emergency ya mfanyakazi wetu kakwama kwenye milima ya Jiri, kwa hiyo ikanibidi kutoa helikopta ili mfanyakazi asaidiwe. Waandishi wa habari wakamuuliza, lakini ilikuwa sio rahisi kufanya hivyo. Misigu akasema, ndiyo, ila ni kwa sababu ya mfanyakazi wetu, na kwenye kampuni tunaangaliaga faida, ila bila wafanyakazi hatuwezi kufanya kazi. Na msisahau watazamaji, Misigu alipinga kweli, eti mtu mmoja hawezi fanya helikopta itoke na ni mfanyakazi. Waandishi wakamuuliza binti swali, vipi, una neno lolote kwa ajili ya kampuni? Na kumbuka binti alishapangwa na Misigu kuwa amsifie yeye ndiyo aliyemsaidia, na binti mbele yake sasa anamuona Guwon. Kisha binti akaanza kusimulia, nilikuwa kwenye mstari kati ya kifo na uzima, hali ya hewa ilikuwa mbaya sana. Ninamshukuru Mheshimiwa Misigu kwa kunitumia helikopta na kunisaidia, ila pia namshukuru aliyekuja na helikopta kunisaidia. Asante sana head manager Guwon, na ninaongea hivi kutoka moyoni. Da, Guwon alijisikia furaha kisha akatoka pale huku akitabasamu. Baadaye sasa tunamwona No Sang-sik akiwa na Guwon akilalamika, mbona ni kama kachukua sifa zako wakati wewe ndiye ulipaswa kuchukua hizo sifa? Guwon akasema, hamna hata haja ya kulalamika, wewe tulia. Kisha Guwon akaondoka. Muda kidogo tunamwona Misigu akiingia kwenye chumba cha mkutano, anashangaa kumkuta Guwon. Mara Misigu akasema, umejisikia vizuri baada ya kumsaidia binti? Guwon akasema, kwani wewe ulitakaje? Misigu akasema, mimi nimefanya kwa wakati wangu. Guwon akasema, acha kudanganya watu kuwa wewe ndiye uliyetuma ndege binti akasaidiwe, na unasema wamiliki wa kampuni ni wafanyakazi, kwa sababu bila wao kampuni haiwezi kufanya kazi. Sasa kwa nini ulikataa helikopta isitoke kama wafanyakazi ndio wamiliki wa kampuni? Misigu akacheka kisha akasema, hivi unajua umesababisha hasara kiasi gani? Na je, unajua aliyerekebisha hiyo hasara uliyosababisha ni nani? Guwon akajibu, siku zote usijefananisha mtu na pesa. Mara wakiwa kwenye mabishano akaingia mwenyekiti, yaani baba yake na Guwon, huku akifurahi sana kwa alichokifanya Misigu, huku akisema, yaani umefanya kampuni iwe na mtazamo mzuri kwa watu. Kisha mzee akamuuliza Misigu, vipi kuhusu Prince wa Uarabuni? Misigu akasema, nadhani akifika Korea hawenda kwenye hoteli ya First Royal. Mzee akasema, naomba mjitahidi sana huyo Prince aje kwenye hoteli yetu, maana yule mtu maarufu sana, na akija kwenye hii hoteli tutakuwa maarufu sana. Guwon akasema, mimi nitamshawishi aje kwenye hoteli yetu ya King the Land. Misigu kusikia hivyo akatabasamu.
Baadaye sasa tunamuona binti akisimangwa na wafanyakazi wenzake wakisema, yaani unajifanya unapiga kazi sana, hadi sasa tunakuacha uendelee kufanya kazi. Kisha wafanyakazi wakaondoka. Da, binti akaanza kufanya kazi peke yake. Sema binti naye bado mshamba sana. Yaani angekuwa anaelewa, angekuwa anapiga simu moja tu kwa Guwon na kumwambia kuwa anasumbuliwa na wafanyakazi wenzake. Kwa kile kichwa cha Guwon angekuwa kashawatimua. Sema binti bado hajajua. Sasa ile binti akiendelea na usafi, mara mbele yake anaona sura ya head manager. Na hapo ndipo mwisho wa episode ya 16. Tukutane tena episode ya 17 na asanteni sana kwa sapoti yenu.